Habari za jioni mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Upo nami Godfrey Kazinja. Mvua iliyonyesha katika mlima Mporoto umetiririsha maji yaliyosababisha mafuriko katika maeneo ya Uyole pamoja na Ituha katika mkoa wa Mbeya. Picha zetu za satellite zinatuonyesha uwepo wa mawingu yakiendelea kusogea kuelekea ndani ya nchi yetu. Mpenzi mtazamaji, viashiria vya mvua vinaonekana katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu. Pamoja na hayo, tunatarajia kuwepo na mawimbi makubwa katika ukanda wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, isipokuwa katika mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu kunatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache. Ilihali katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache, hali ya ukavu ikitarajiwa katika sehemu nyingine za nchi yetu zilizosalia. Lakini kwa siku ya kesho, mkoa wa Kagera pamoja na Geita kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Ilihali katika mkoa wa Mara, Simiyu, Mwanza pamoja na Kigoma kunatarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Kilwa kunatarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Mtwara kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua, na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Tukutane tena kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.